Ilidhulumiwa, hana mtu wa
Mji wa kitalii wa Malindi ni mwenyeji wa kongamano litakalowaleta pamoja zaidi ya wawekezaji 400 ambao ni Wakenya lakini wanaishi mataifa ya nje. Wawekezaji hao wana mipango ya kujenga jiji la kisasa katika eneo la Magarini. Jiji hilo litakuwa la kwanza barani Afrika kujengwa kupitia teknolojia ya kisasa inayozingatia swala la uhifadhi wa mazingira.
As I said, it consists of 2 to 3 bedroom units, and it's been very well received by the community. And so we are here as diasporans because we believe that diasporans should have an opportunity in engaging in the growth of a town like Malindi. This is usually a once-in-a-lifetime opportunity. It's not often that we get a chance to participate in the growth of a city and where we can actually partake on behalf of ourselves and our future generations.